Na hiyo maombi ya Kiislamu na ya Kikristo nimesikia iko wakati deputy president na president wametoa zao. Kweli si kweli? Si namna hiyo? Ni mwa kabila zote na jamii zote za nchi ya Kenya. Kweli si kweli? 7, 2008, nyinyi ndio mnaelewa vizuri kabisa kuliko Wakenya wengine. Washukuru nyinyi watu wa Nakuru sababu mmekataa kusikiza siasa za chuki, siasa za ukabila, na mkasema mtaishi pamoja kama Wanakuru kwa njia ya amani tulikotoka. Hivyo ndivyo mmeamua. Ona inyuĩ mwĩgũkũ mwĩtagwo andũ a kĩrĩma nĩguo mũtuĩte, nĩguo mũtuĩte, mũtigũcogerwo atĩ kĩrĩma, si ndio? Niliwaambia juzi tukiwa Molo, mtu asije hapa waambie ati nyinyi ni watu wa mlima. Nyinyi ni wa Kenya na mlima wenyu ni mlima Menengai, mlima Longonot na milima mingine iliyoko hapa Nakuru. Kweli si kweli? Sababu uwe jamii yangu ya Mkikuyu, ukiwa Nakuru ndio nyumbani. Ukiwa jamii yangu ya Wakalenjin, ukiwa Nakuru, Nakuru ndio nyumbani. Kweli si kweli? Uwe Mjaluo, uwe Mluhya, uwe Mpokomo, hapa ndio nyumbani. Na tusikubali wale ambao hawana ajenda yoyote watuletee siasa zao za chuki. Mumewasikiza vizuri, sikia, hawana ajenda yoyote yao wenyewe. Kazi yao ni chuki, kazi yao ni uchochezi. Na mahali siasa za ukabila na uchochezi wa tulikotoka, tutaendelea. Nasikia wakisema ati hii empowerment program tuache kwa mtu yeyote. Nataka niwaulize watu wa Nakuru Town East, hii empowerment iko na maana ama haina maana? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na empowerment? Unajua, naibu wa rais, nimesikia mwingine anakuita ati Mr. Soprano. Wacha wakutukane, sauti ni yako, ni Mungu alikupea. Kweli si kweli? Alto, hiyo sauti yake inatunufai nini sisi kama wananchi wa Nakuru? Nipige kelele hapa nitukanane ita wewe, lakini tukifanya empowerment, iko mama mkongwe yako hapa, ako sokoni hapa town, ata ako na stock 5,000, atapata ya 10,000 aweze kuendesha biashara yake. Tuendelee tusiendelee? Mumesema tuendelee. Mnaambia Kindiki asiuziwe uoga, hata wakimtusi aendelee, hata William Ruto wakimtusi aendelee, William Ruto aendelee. Si ni hivyo watu wa Nakuru? Ndio maana tunawaambia kwa heshima. Tumesikia wengine wanatuambia ati empowerment, mtu akipata pesa kidogo haimsaidii. Huyo anasema ukipata pesa kidogo, yeye mwenyewe anasimama kiti cha urais na anakuambia wewe ati umchangie apate pesa ya campaign. Wewe ufanye yeye empowerment badala yeye akufanye empowerment. Sisi tukikufanya wewe empowerment, wanaleta siasa. Mimi sitaki kusema mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe kaa gangari, usikubali kutishwa na matusi. Wakutusi wakiwa hapa, waende Marekani wakutusi, tutawaambia.
Ya matusi, mshahara yake si itafika jameni? Itafika, haitafika? Na hawa watu si ni deputy president mwenye hana chuki, hana uchochezi, ni msomi, hana ukabila. Wameshikana na William Ruto rais wetu, wasongesha hivyo. Sabina ametuambia hapa ya kuwa Kenya haiwezi kuhost mchezo ya CHAN. Leo mpira inaanza ya Harambee Stars Nairobi, kweli si kweli? Na tunatakia timu yetu ya Harambee Stars ushindi, si ndio? Wakasema hatuna viwanja. William Ruto amejenga kiwanja Nairobi Kasarani, iko mpaka na paa sasa. Kunyeshe kusinyeshe, watu wanaendelea na mpira, iwe mchana ama usiku, mpira inaendelea. Nyayo Stadium imejengwa pia, si ndio? Hapa Afraha inajengwa, kweli si kweli? Talanta Stadium ikifika Disemba mwaka huu itakuwa imeisha, hata AFCON itachezewa hiyo Talanta Stadium na Nairobi. Hii mulisikia rais akiongea juu ya ile barabara ya Mandera, si mulisikia? Kwenda Samatar, mulisikia? Kwenda Ramu, eh? Mpaka Isiolo, Kotulo mpaka Isiolo, si mulisikia? Wakasema ni uongo, si ndio? Viwanja zimejengwa, hazijengwi? Sasa rais ametuambia kufika Disemba mwaka huu Mau Summit mpaka Malava itakuwa imejengwa barabara ya six lanes super kuja hapa Nakuru. Hatutakuwa tunakaa kwa jam. Mwaka huu Profesa Kindiki anawaambia wale wa kusema ni uongo waendelee kusema. 2027 ikifika, Kindiki na William Ruto. Kindiki kweli? Munaona mtu ya kushinda anaweza shinda William Ruto? Nyinyi ndio mtaamua ama ni wale kuamua? 2027 mnaamua ni two term ama mnaamuaje? Ati mnaamuaje Nakuru? Hebu nione two term ya William Ruto na Kindiki. Asanteni. La mwisho, gavana wetu Susan Kihika, nimesikia ukiongeleshwa kwa madharau sababu wewe ni mama. Nataka nikutie moyo. Nimesikia mwingine anakutisha na bwana yako. Nimemwambia wewe, huyo ni bwana Mburu, Sam Mburu ni bwana ya Susan Kihika peke yake. Wewe ukiwa mwanaume, wachana na mabwana za wanawake wengine. Kweli si kweli? Ati unasema ukiwa Marekani ati huyu Susan ni one term. Wewe ndiye utaamua ama ni watu wa Nakuru? Watu wa Nakuru ndio mtaamua? Ni nyinyi mtaamua? Sio nyinyi. Inasemekana kuna mtu atakuja awaambie ni nani. Ambia. Na akisema nyinyi mtafuata, ndio mtaamua. Mtaamua gavana ni nani. Na vile vile hawa viongozi wengine wetu wote, nyinyi ndiye wenye kuamua. Kweli si kweli? Mtu asituongeleshe na madharau na kiburi kusema wewe nani term ngapi. Sisi tunasema utendakazi wa mtu yeyote, wewe ni one term ama ni two term. William Ruto kazi yake inaonekana, inaonekana, haionekani? Mheshimiwa Gikaria, kwani ametoroka? Anaongea kwa simu, kuja utuambie.
Kufika dakika hii, Harambee Stars wako bao 1 kwa 0. Tunashinda hatushindi? Tunashinda hatushindi? Harambee Stars hoye! Tunawaombea mema. Haya, Mheshimiwa Gikaria akijitayarisha, hawa wabunge wengine leteni, leteni, leteni. Tachukua Gikaria ya mwisho, leta kikapu hapa. Mheshimiwa Kathambi ndiye ako mbele, ametupea 100,000, 100,000. Mama Liza Chelule, huyu anaenda four term, anaenda? Huyu ni wa four term. Mumeamua hivyo Nakuru? Nyinyi ndio wenye kusema. 100,000. KK kutoka Molo, 100,000. Mwalimu, 100,000 kutoka Kuresoi. Mama Beatrice Kemei kutoka Kericho County, 100,000. Mama Sabina Chege kutoka Murang'a, 100,000.